Ili uyajue mengi yanayokuzunguka na yahusuyo jamii yako, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi
Nashukuru sana kupata fursa hii. Ningependa kuambia sana wananchi waendelee kudumisha amani na utulivu uliopo ndani ya nchi yetu, kuhakikisha tunaishi kwa upendo na kwa salama na amani.
Natoka kwenye familia maskini sana sana. Hakuna mtu alioanza maisha akapata tu moja kwa moja, na mtu anayetaka kujua maisha basi aanze chini.
Mimi Othman Maalim Amr, mimi ni mtu wa Mombasa au mtu wa pwani ya Kenya, katika kaunti ya Kwale ndiko nilikozaliwa. Mimi sijawahi kutoka kwenda kutafuta elimu pahala popote zaidi ya Afrika au zaidi ya Kenya.
Niwapongeze kwa dhati pia. Mmoja mfuatiliaji mkubwa wa matangazo yenu, na mimi nafurahi kwamba mnachofanya kweli hasa nimejikita kwa jamii.
kila siku za Jumatano saa 11 kamili kutoka hapa Al Fatah TV Online.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Karibu kwenye kipindi cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano inapofika saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika leo mimi ni Rashid Salim Mohamed. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikwambie karibu sana na uweze kupata faida kupitia kipindi hiki cha Sema Nasi. Kupitia kipindi cha Sema Nasi watu wanapata fursa ya kuweza kukutana na watu mashuhuri wenye michango katika jamii ndani ya Zanzibar, nje ya Zanzibar na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ndani ya studio zetu namba 2 tunaye nguli, mwanahabari nguli na maarufu ambaye kwa kweli sisi wengine tumekuwa tukisikiliza idhaa za kimataifa tukimsikia namna gani akiendesha vipindi mbalimbali, lakini kwenye taarifa mbalimbali za habari. Mgeni ambaye niko naye hapa studio ni mashuhur na mtazamaji. Kabla sijamkaribisha tupate nafasi basi ya kujikumbusha miongoni mwa kazi ambazo amezifanya, lakini pia sauti ya kipekee katika bara la Afrika na ulimwenguni.
Mpendwa msikilizaji, kwa Mwafrika umri wa miaka 50 mtu anaitwa ni mtu mzima, hata anaweza kupewa jina la babu. Lakini kwa nchi au taifa umri wa miaka 50 si mkubwa sana hivyo.
Naam, mtazamaji, huyo ndio mgeni wangu, si mwingine ni Sheikh Othman Miraji ambaye ametangaza katika vyombo mbalimbali, lakini hasa katika shirika la utangazaji la kimataifa la Sauti ya Ujerumani. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Oh, mashallah.
Alhamdulillah.
Kwa kweli ni heshima kubwa sana kwetu Al Fatah TV Online kupata ugeni huu, na pia mtazamaji ambaye ni miaka sasa hajakusikia na wengi walikuwa wakikusikiliza kupitia vyombo vya habari vya kimataifa lakini hawakujui. Kwa kweli ni fursa muhimu kwetu na shauku kubwa ujio wako hapa Al Fatah TV. Tunakukaribisha sana.
Shukran, nakushukuru sana, naishukuru Al Fatah kwa kunialika na nakushukuru wewe binafsi kwa kunitafuta na kunileta mpaka hapa studio.
Naam. Naam. Naam.
Na Al Fatah si jina geni kwangu kwa sababu hata huko Ujerumani nikiwa Ulaya huko naifuatiliza sana vipindi vyenu, navipenda sana, na hasa vipindi ambavyo vinanikaribisha mimi zaidi na nchi yangu ya Zanzibar, na najua nini kinatokea katika upande wa shughuli za kijamii, katika mambo ya utamaduni hasa wa Zanzibar, na kujihisi kama niko Zanzibar kwa hakika.
Mashallah. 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 Naam. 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 Mashallah.
Kwa hivyo na kupongezeni sana, kazi mnaofanya ni nzuri sana, inathaminiwa.
Alhamdulillah. Asante. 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 Naam.
Msifikiri kwamba ni kwa wasikilizaji wa Zanzibar tu, lakini hata sisi tuliokuwa nje ya Zanzibar tunafuatiliza vizuri vipindi vyenu, na Mungu akujalieni muwe na nguvu zaidi za kuzidisha matangazo yenu.
Naam. Amin. Amin. Asante, tunashukuru sana na tungeomba sasa utushirikishe kidogo kuhusu historia yako ya maisha yako, umezaliwa wapi hasa na malezi yako umekulia wapi? Karibu sana.
Mimi si mgeni wa Zanzibar, ni mzaliwa wa hapa hapa Zanzibar.
Naam.
Nimezaliwa mtaa unaitwa Barasa Kipande, Siku hizi nyinyi vijana mkiambiwa Barasa Kipande, wengine wanasema mtaa gani huo Barasa Kipande?
Ni kweli.
Lakini Barasa Kipande ni mtaa ambao umepakana na Michenzani, umepakana na Misufini, umepakana na Mwembe Tanga, umepakana na Kundemba.
Naam. Naam. Naam.
Ni mtaa uliokuwa maarufu zamani, lakini kama kawaida ya mitaa mingine, kila miaka ikenda ule mtaa unafifia, unakuwa mdogo zaidi, unaliwa na mitaa mingine iliyo karibu, au wakati mwingine unabadilika hata jina la mtaa wenyewe.
Naam.
Siku hizi watoto ukiwaambia Barasa Kipande wanapata tabu kufahamu uko wapi.
Ni kweli.
Lakini ni mtaa ambao kijiografia ni kama hivyo nilivyosema. Nimezaliwa miaka 1947. Kwetu ni Barasa Kipande, lakini nimezaliwa hospitali ya Mnazi Moja.
Asante. Naam.
Kakaangu alizaliwa nyumbani pale pale Msufini, pale pale Msufini kwa bibi yangu alizaliwa.
Naam.
Sisi wengine ndugu zake tuliofuata sote tukazaliwa hospitali ya Mnazi Moja. Kwa hivyo nimezaliwa wakati ule, na wakati ule ulikuwa Sheikh Rashid, ni wakati baada ya vita vikuu vya pili vya dunia.
Naam. Naam. Naam.
Wazanzibari wengi katika vita vikuu vya dunia walipelekwa kupigana nje. Waingereza na wakoloni wengine waliwachukua raia katika makoloni yao wakawapeleka nchi za nje kama Burma, kama Ethiopia, ili kushiriki kuwasaidia katika kupigana vita na Wataliana pamoja na Wajerumani. Kwa hivyo nilipozaliwa mimi ilikuwa harakati kubwa ya Wazanzibari kurejea kutoka maeneo ya vita na kurejea nchini kwao. Kwa hivyo harakati nyingi za ujenzi wa nchi zilianza, ndio wakati ambapo mimi nilizaliwa. Na wakati ule wengi waliokwenda vitani walijifunza kazi katika wakati wa vita, sehemu za Burma, sehemu za Ethiopia, sehemu nyinginezo za vita, wakarejea na ujuzi hapa.
Naam.
Wengine wakawa mafundi, wengine wakawa wajenzi, wengine wakawa kazi mbalimbali wapata, na harakati, na uchumi ulikuwa mzuri wakati ule. Wakati nilipozaliwa uchumi ulianza kuanza kuingia nguvu, hasa zao la karafuu lilikuwa linapata bei kubwa katika masoko ya dunia. Kwa hivyo uchumi wa Zanzibar ulikuwa mzuri na hali ya kimaisha kidogo ilipanda kidogo juu zaidi wakati ule. Ndio halafu ndo kama watoto wa kawaida wa maeneo ya ng'ambo ya Zanzibar, wakati ule ukishafika kiasi miaka 4 5 unapelekwa madrasa. Madrasa siku zile hatuziiti madrasa, tunasema chuoni, unapelekwa chuoni.
Naam.
Kwa hivyo mimi pale pale baada ya Kipande, mama yangu marehemu mama yangu akawa na shoga yake jirani pale. Yule shoga alinipenda mimi mtoto.
Naam.
Akamwambia mama yangu, huyu mtoto anakaa tu nyumbani, kwa sababu niko miaka kiasi 4 tu hivi au 5, hata 5 sijatimia. Akaanza anakaa nyumbani tu, na mamangu alikuwa na watoto wengine tena wanakuja wadogo, akashughulika na watoto wale, mimi sina cha kufanya. Yule bibi akamwomba mamangu anisomeshe Qurani.
Naam.
Sijaenda chuoni, akaanza kunisomesha Qurani. Bibi wa kheri sana,
Inshallah.
jirani tu.
Naam.
Na akamwambia mamangu, mimi sitaki malipo kumsomesha mtoto wako. Na akanisomesha, alhamdulillah, akanisomesha mpaka juzu amma. Juzu amma nikasoma. Alafu nilipotimia nafikiri miaka 6 ndo nikapelekwa shule tena. Na kupelekwa shule tena mamangu akahisi ni mkubwa, naweza kutoka Barasa Kipande kwenda mpaka Mkunazini Msikiti Baza.
Naam.
Nikaanza kwenda Msikiti Baza kusoma kwa walimu wa Msikiti Baza. Alhamdulillah walinisaidia sana, nikasoma nikahitimu mara kadhaa. Na siku zile katika vyuo vya Zanzibar hasa ng'ambo huku tulikuwa hatusomeshi dini ya Isa kwa hakika, tunasomeshwa Qurani tu, kusoma Qurani, kuijua Qurani na kuhifadhi ikiwezekana.
Naam. Naam.
Na mara nyingine tajwidi vile vile, science ya tajwidi tulikuwa tunasomeshwa Msikiti Baza vile vile.
Naam.
Huo ndo msingi wa elimu yangu. Elimu yangu ilianza katika Qurani ikenda katika shule.
Na kwa upande sasa wa shule, ulianzia skuli gani?
Kwa hakika mimi nimekwenda kwenye shule Sheikh Rashid, shule si ya kawaida kama shule nyingine za serikali za hapa Zanzibar.
Naam. Naam.
Mwaka wa 1953 Hapa Zanzibar kulianzishwa shule inaitwa ya msingi, shule ya msingi inaitwa Arabic Speaking Primary School. Hii ilikuwa ni shule, sifikiri kama kulikuwa na shule nyingine hapa Unguja au Pemba kama hiyo ya kiserikali, inagharamiwa kikamilifu na serikali.
Naam.
Lakini lugha ya kusomeshea ilikuwa Kiarabu. Walimu walikuwa wote wanazungumza Kiarabu, na wengine walichukuliwa, waliajiriwa kutoka Yemen, mmoja alikuweko kutoka Sudan, na wengine wa kienyeji hapa wa Kizanzibari, lakini wanajua Kiarabu. Kwa hivyo lugha, masomo yote, jiografia, historia, hisabati na nini, yote ilikuwa inaendeshwa kwa lugha ya Kiarabu tangu darasa la mwanzo mpaka la 8. Sasa babangu akanipeleka kwenye shule ile, na japokuwa kakaangu alipelekwa shule nyingine ya serikali, lakini mimi nilipelekwa shule ile, na babangu alikuwa na msemo kwamba hataki kutia mayai yote kwenye kikapu kimoja. Alitaka watoto wake wote waende shule mbalimbali, wasiwe kwenye shule moja. Sijui sababu yake nini, lakini ndo falsafa yake ilikuwa. Kwa hiyo mimi akanipeleka kwenye shule ile, na zaidi babangu alitaka mimi niwe shekhe. Hii kwamba mimi nimekuwa baadaye mwandishi wa habari ni bahati nini, ni utashi wangu mwenyewe tu, lakini babangu hasa alitaka niwe shekhe. Tena shekhe si shekhe kama shekhe wa kawaida, alitaka niwe shekhe najua masomo ya kisekula na ya ushekhe, lakini niwe shekhe. Lakini vile masomo ya sekula niyajue. Kwa hivyo ndo lengo lilikuwa la babangu, lakini kila kitu Mungu anaandika anavyotaka mwenyewe. Kwa hivyo ile shule ilikuwa nzuri. Tulianza pale Forodhani pale. Forodhani pale ile jengo lilikuwa jengo la lisema jengo la wazee, ambapo kuna handaki pale napita magari pale. Basi pale ndo tulianza juu, si chini. Tulianza juu shule yetu ya msingi mwaka 1953. Na mimi nikajiunga mwaka 1954, mwaka wa pili baada ya kuanzishwa shule ile. Ilikuwa shule nzuri. Tuliendelea uzuri, masomo yaliendelea uzuri, na tuliendelea pale nafikiri mpaka mimi nimefika darasa la 4, mwaka wa 4 tukahamia Vikokotoni. Ndio ikaja hii Vikokotoni, shule ya Vikokotoni. Ile ilikuwa asili yake ni kutoka kule Forodhani. Ikajengwa jengo lile la Vikokotoni mwaka nafikiri 57, 58, tukahamia pale. Ikawa shule nzuri, matokeo yao ya mtihani yalikuwa mazuri kuingia shule ya sekondari. Lakini ile ilikuwa shule ya Kiarabu. Na utawala wa Zanzibar wakati ule, Zanzibar ilikuwa ni mahmia ya Mwingereza. Japokuwa kulikuwa kuna mfalme, lakini ilikuwa ni mahmia ya Mwingereza. Na Mwingereza ndio alikuwa anadhibiti kila kitu. Ni mfalme alikuwa hawashi wazimi. Alikuwa kama ni alama tu. Lakini madaraka yote yalikuwa kwa Mwingereza, idara zote za serikali, usalama, nini, Mwingereza ndo polisi chini ya Mwingereza. Kwa hivyo tukaendelea kusoma kwa lugha ya Kiarabu shule ile mpaka katika mwaka 57 hivi, na nini, mitaala ilikuwa ya kusomeshea ilikuwa inatoka Misri. Inatoka Misri wakati ule katika shule ile. Walimu wa Kiarabu, wenyeji wa Kizanzibari na wageni wanaozungumza Kiarabu, na mitaala kutoka Misri. Vitabu vile vile tulikuwa tunapata kutoka Misri. Sasa ikawa ni mushkil mmoja ni kwamba Misri kukatokea mapinduzi. Kina Rais Jamal Abdel Nasser wakaingia madarakani, ikawa nchi ya kijamhuri. Maki Misri zamani ilikuwa nchi ya kifalme chini ya Mfalme Faruk. Sasa ikawa nchi ya kijamhuri. Jamal Abdel Nasser na utawala wake ukaelemea zaidi upande wa Urusi, ikawa wakomunisti wanatajwa kwamba ni kina Nasser ni wakomunisti, na huku kuna ufalme huku Zanzibar. Sasa ikawa ni kitu nyinyi mnawasomesha watoto hawa kwa lugha ya Kiarabu, madhumuni baadaye shule ya sekondari uende Misri, na Misri kuna utawala wa kikomunisti kule.
Na wa kijamhuri, na hapa kuna utawala wa kifalme.
Kifalme.
Ni jambo ambalo halilingani. Kwa hivyo Waingereza wakawa na hofu kwamba hawa watoto wanasomeshwa shule hii baadaye watakwenda Misri, watakuwa komunisti, watakuja kumpindua mfalme. Kwa hivyo ikavunjwa ile fikra ya kuenda sisi Misri baadaye. Hapo hapo niko darasa la 5 nafikiri, ikabadilishwa mitaala ile ya kusomeshea, tukasomeshwa kama shule nyingine za serikali kwa Kiingereza ili tufanye mtihani wa darasa la 8 kama shule nyingine, kwenda shule za sekondari mbili tu wakati ule zilikuwa Zanzibar.
Naam. Naam.
Wakati ule katika miaka 50 ilikuwa na secondary school mbili tu za wanaume Said Khalifa ambayo ilikuwa Betras pale technical school, na secondary school ambayo hivi sasa Lumumba ilikuwa inaitwa grammar school na au shule ya secondary ya serikali. Kwa hivyo ikabadilishwa mtaala, ikabidi turejee tena kusomeshwa kwa Kiingereza kama shule nyingine, na tufanye mtihani wa darasa la 8 kama shule nyingine ili kuingia shule za sekondari. Kwa hivyo hali ndio ilikuwa vile. Mimi na jambo jingine, sijui vijana wa sasa wanafahamu, wakati ule kulikuwa na mfumo ambapo kuingia shule ya sekondari ni kutoka darasa la 8 kuingia la 9 nasema, ambayo sasa naita form 1. Sasa lakini wako watoto fulani ndani ya darasa la 7 wanaweza kufanya mtihani na watoto wa darasa la 8 kuingia darasa la 9. Yaani watoto wale wa darasa la 7 wanaruka, hawasomi darasa la 8. 7 wanakwenda la 9 kama wale wa 8 wanakwenda la 9.
Naam.
Lakini watoto hawa ni wachache, wanachaguliwa watoto watatu wanne ndani ya darasa, ndani ya klasi wanachaguliwa ili wafanye mtihani pamoja na watoto ambao wanaonekana kidogo mahodari zaidi kuliko wenzao, basi wanafanya mtihani ule. Sasa mimi katika darasa la 7 nikachaguliwa kuwa pamoja na wenzangu wanne. Mimi sote tulikuwa wanne, tukachaguliwa ili tufanye mtihani pamoja na watoto wa darasa la 8. Tukafanya mtihani ule. Zamani mtihani yote ya darasa la 8 tunafanya skuli moja inaitwa Humud, sehemu za Jang'ombe huko.
Naam.
Zamani ilikuwa inaitwa Humud. Basi tukafanya mtihani ule. Katika sisi wanne kutoka Arabic Speaking Primary School, wawili walipasi, wakenda wakaruka, hawajafanya tena darasa la 8, wakaruka kwenda darasa la 9. Wawili hawajafaulu. Katika wale ambao hawajafaulu, mimi mmoja nilikuwa sijafaulu. Kwa hivyo ilikuwa ni kuvunjika moyo sana kwangu. Mimi nilijihisi kwamba nitafaulu tu.
Naam.
Hata wazee wangu walihisi kwamba, kwa sababu nilikuwa nafanya uzuri darasani, Nilikuwa nafanya uzuri darasani, na hata nilikuwa na wakati mwingine katika mitihani na washinda wale waliofaulu.
Naam.
Kwa hivyo mimi nilivunjika moyo sana, lakini ndo mambo ya mtihani wakati mwingine anakwenda kombo. Basi lakini vile vile unaruhusiwa kwenda darasa la 8. Si kwamba unabakia pale pale madamu umeshindwa ule mtihani unabakia pale, unakwenda darasa la 8. Nikaenda darasa la 8. Sasa huko huo mwaka 1961 sasa ndo ghasia za Juni zikatokea. Na sisi ghasia za Juni za kusikitisha, watu wengi wa Zanzibar walikufa. Nafikiri katika ripoti inasema kiasi 68 walikufa, waliuawa, na hasa maeneo ya mashamba. Na basi baadaye kabla kumaliza ile darasa la 8, ghasia za Juni zimetokea. Mwezi wa 8 babangu akaamua kwamba bora nimuondoshe mwanangu nimpeleke bara. Akanipeleka Mrima kule.
Naam.
Basi nilipofika Mrima kule, alikuwa na marafiki zake mzee wangu kule, wakanisaidia, wakanipatia shule ya ambayo ilikuwa sana ni shule ya watoto wa Kiismaili, Aga Khan Secondary School. Akanipatia sasa, akanipeleka shule ile. Na nilipokwenda shule ile mwaka ule ule, mimi nimetoka hapa darasa la 8, mwaka ule nikatiwa darasa la 9.
Naam.
Kwa hivyo mwaka mmoja nimesoma madarasa mawili, la 8 na la 9.
Mawili. Naam.
Na nilifanya uzuri kule vile vile kuonesha vipi kwamba elimu ya Zanzibar ilikuwa nzuri.
Naam.
Ilikuwa nzuri. Elimu yetu ilikuwa nzuri hata kuishinda ile ya bara wakati ule. Nilipokwenda mimi, licha kwamba nimetoka darasa la 8, lakini darasa la 9 nikafanya mtihani, nikaendelea mpaka kumaliza O level wanaita, yani darasa la 12 pale secondary school ya Aga Khan. Kwa hivyo halafu mwenyewe nikajiendelea. Mimi kwa hakika naweza kusema sijategemea sana kusomeshwa shule au kusomeshwa chuo. Nimetegemea zaidi kujisomesha mwenyewe. Nilikuwa napenda kwenda kwenye maktaba, kutumia wakati wangu kwenye maktaba, napenda kusoma vitabu, napenda mambo ya elimu nilikuwa napenda sana tangu udogoni mwangu. Yeah.
Asante. Kabla hatujasonga mbele zaidi, ulibahatika hasa kukaa katika majlisi ya shekhe gani mashuhuri kwa wakati ule ukaima kusikiliza au kusoma elimu?
Ujue wakati ule malezi ya vijana Zanzibar ilikuwa unakwenda shule, unakwenda skuli, unarejea saa 7. Maisha yetu ya nyumbani ilikuwa hivyo, unakula. Na kabla ya kuwa mkubwa kidogo tulikuwa tunakwenda madrasa, kuna msikiti Barza, tunasoma Qurani na kusoma kama nilivyokuambia, husomi masomo ya fiqhi au ya sira au tafsiri, husomeshi, unasomeshwa Qurani tu, tena Qurani yenyewe hujui maana yake, unakuwa kama kasuku tu unasoma. Lakini kushakuwa mkubwa tena, baada ya saa 10, 10:30 unavua kanzu yako, unakwenda Mnazi Moja, unacheza mpira pale, unafurahi na wenzako. Halafu ikiliwa honi magharibi, hapo hapo mpira unakwisha. Na siku nyingine unachukua kanzu yako pale Mnazi Moja tayari unakwenda msikitini.
Naam.
Kule msikitini ndio unapata masomo ya dini kama vitabu vidogo vidogo, babu, risala, mnasoma vile vitabu, kusomeshwa kutawadha, kusomesha nguzo za Kiislamu mpaka isha.
Safina.
Ukishasali unarejea nyumbani, unakula, unalala. Ndio maisha ya utoto wakati ule yalikuwa maisha mazuri.
Naam.
Lakini
Naam. Na nini hasa kilichokuvutia katika tasnia hii ya habari?
uliniuliza kabla sijajibu swala ile, uliniuliza juu ya mashekhe.
Naam. Naam.
Mashekhe wengi walitusaidia wakati ule, na wazee vile vile walikuwa na hamu ya watoto wao wasome. Wazee walikuwa hawana dhamana ya watoto, watoto walikuwa wanaachiwa walimu. Sisi tulikuwa hata wakati mwingine mzee wako humoni, mzee wako yuko kwenye mabaraza yake ni, lakini kaamini kwamba mtoto anakaa na walimu, atasomeshwa elimu ya manufaa na yuko salama, fahamu?
Naam.
Kwa hivyo walimu kama Msikiti Baza tulikuwa na walimu wazuri kama Maalim Abdallah Mwadhini, Maalim Himidi, na wao vile vile walikuwa wanatuchukua kwenye vikao vya kheri, walikuwa wanatupeleka misikitini, walikuwa kwenye miradi vile vile pale Jibrili tulikuwa tunakwenda kwenye uradi na vikao vizuri vizuri, maulidi yote ya mfungo sita walikuwa wanachukua wale walimu kusoma kasida, vitu kama hivyo. Kwa hivyo tulifaidika. Umeniuliza juu ya swala la tasnia ya habari. Nikwambie kweli Sheikh Rashid, hamna kitu kizuri mimi nilochohisi mtu ni kupata kazi ambayo anaipenda.
Naam. Bila shaka.
Yeah?
Naam.
Ujue kitu kama unakipenda unakifanya unakuwa na raha nacho.
Ni kweli.
Wakati hata kama hulipi mshahara mzuri
Sahihi. Naam.
unastahimili kwa sababu unakipenda.
Naam. Naam.
Mimi bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati kwamba nimeangukia kwenye kazi ambayo nilikuwa naipenda.
Naam. Naam.
Katika ghasia za Juni mimi nilikuwa napenda sana habari tangu dogoni.
Naam. Naam.
Na wakati mwingine siwaambii wazee wangu, rafiki yangu mmoja ambaye baadaye akawa mwandishi wa habari, sasa hivi marehemu, Mungu amrehemu, alikuwa tulikuwa tunakwenda
Naam. Amin. Naam.
sinema hapa Majestic hapa, wakati mwingine Empire pale Mkunazini, tunakwenda na atanambia kuna mchezo mzuri leo, kuna mchezo wa Kimarekani wa Red Indian Shane, yeah.
Mm. Mm.
Twende, ananitolea pesa maskini. Sasa tukenda tunatizama ile sinema, ile picture, lakini mwanzo kuna trial ile kianzio yani, na ile trial sana inakuwa ni ya mambo ya habari, mambo ya habari za dunia. Na siku zile habari zenyewe zilikuwa vita vya Viet Cong, vya Southeast Asia, vya kusini mashariki ya Asia, wakomunisti wanapigana na Marekani, vita vya Suez, vita vikuu vya pili vya dunia, ndio picha zilikuwako. Na nikiwaona wale waandishi wa habari wanakwenda kwenye maeneo ya hatari, wanapiga kamera, wanachukua vitabu vyao, wanaandika habari, ripoti. Basi nilikuwa na wahusudu sana, sema mimi siku moja lazima niwe mwandishi wa habari kama wale wanakwenda kwa maeneo ya hatari kabisa. Sasa katika ghasia za Juni, mimi ghasia za Juni ndo 61, wakati ule niko umri wa miaka hata 13, bado 14 karibu, lakini bado 14 sijatimia. Sasa ilipotimia ghasia zile, mimi katika eneo hapa Zanzibar ambapo ghasia zile ziliathiri sana ni eneo la Darajani na Gulioni vile vile. Sasa mimi madam niko Barasa Kipande jirani pale, si mbali na Darajani, nikachukua kitabu changu na kalamu kama mwandishi wa habari na kwenda kuripoti. Nimefika Darajani pale na ghasia zilikuwa, ghasia polisi, watu wanarushiwa mabomu ya machozi, na kile kilikuwa kituo cha uchaguzi. Na Darajani ilikuwa ni eneo tata kwa sababu vyama vyote viwili vilikuwa vinapingana, kila mmoja kilikuwa na nguvu katika eneo lile, na Gulioni vile vile. Kwa hivyo walikuwa wanarushiana mawe, wafuasi wa vyama viwili mbalimbali. Mimi mwenyewe najifanya kama mwandishi wa habari na ripoti. Sasa baadaye resident wa hapo Mngereza akaitisha majeshi kutoka Kenya yaje kutuliza utulivu hapo, kuleta ule utulivu kwa sababu ghasia zilipamba moto sana.
Ghasia.
Akaleta majeshi. Sasa mpaka alasiri mimi niko mamangu nyumbani ananitafuta, yuko wapi mtoto huyu? Na ikatangazwa curfew, yani watu wasitoke nje ya majumba yao. Mimi ni mtoto mdogo miaka 13 sijui, niko nje na
Naandika habari.
najidai, naandika, sina shirika lolote ninaloandikia, lakini najifanya tu. Ilikuwa kama kichekesho. Bas sasa wakaja wanajeshi wa Kenya wale wanaitwa KAR, Kings African Rifles, kutuliza amani. Sasa wakanikuta njiani, wakanikuta sehemu za Mtendeni pale. Wewe mtoto peke yangu niko nini njiani, unafanya nini hapa? Wewe rejea nyumbani. Wakanikamata. Wakanikamata, wakanichukua, wapi kwenu? Unajua wa Kenya siku hizi wale nini, zile lahaja zao za Kiswahili tena. Basi wakanichukua mpaka nyumbani, wakaniisha nyumbani, wanagonga mlango nyumbani, mamangu anafungua mlango. Mamangu alihamaki sana. We mtoto unatoka peke yako saa hizi, ghasia nje na nini nini. Yani, basi hiyo ni alama kwamba ile damu ya uandishi wa habari ilikuwa tangu zamani utotoni. Na nilipenda sana kazi ile. Lakini kazi ile vile vile nataka, na sikuipenda tu, lakini uende mbio kusoma, kusoma. Na nilikuwa nasoma sana magazeti, na babangu alikuwa anapenda sana kununua magazeti, na mjomba wangu alikuwa basi magazeti, ukishasoma magazeti yote yale ya Kenya, sijui Baraza, sijui ni Afrika Leo, sijui nini, yote yale nilikuwa nasoma. Hata hapa Zanzibar kulikuwa kuna maktaba za Waingereza, British Council na American Library na British Council na library, alafu baadaye wakaja Warusi wakafungua vile vile maktaba zao. Nilikuwa nakwenda kote. Kwa hivyo uandishi wa habari si tu kuipenda ile tasnia, lakini kuendea mbio, kusoma, kujijulisha mambo yanatokea duniani na kusoma vitabu vile vile. Yote hayo ni moja katika Vitu muhimu kwa mwandishi wa habari. Haiji tu tasnia hii kuijua na kuifanya vizuri bila kuendea mbio. Kusoma hasa ni kitu muhimu sana.
Naam. Na ulikuwa ni wa mwanzo katika waandishi wa mwanzo wa Kiswahili katika idhaa ya Sauti ya Ujerumani. Ilikuwaje kuanza kazi pale?
Kwa hakika mimi licha ya kuipenda, lakini nilipata bahati vile vile. Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa bahati.
Naam.
Yeah. Katika maisha yangu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kile nilichokusudia na kukiendea mbio Mungu amekiwafikisha. Yeah.
Alhamdulillah.
Sana mwanzo mimi nimesoma vile vile licha ya O level, lakini nikajiendeleza kusoma A level kwa private candidate. Yani nikafaulu vile vile, nikaenda Nairobi. Nilipokuwa Nairobi vile vile nimesoma uandishi wa habari privately.
Naam.
Alikuwa mzungu mmoja ambaye nafanya naye kazi BBC monitoring pale, anasomesha University of Nairobi uandishi wa habari.
Naam.
Japokuwa si mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, lakini akaniambia njoo kwenye klasi zangu kusikiliza lectures.
Naam.
Yeah? Nikawa nakwenda.
Naam.
Afu nikajiandikisha na shule moja ya uandishi wa habari ya Uingereza vile vile private. Kama kuiendeleza kwangu ilikuwa ni ku private, si huku nafanya kazi kwa sababu lazima nifanye kazi nile.
Naam. Naam.
Basi na huku nasoma vile vile.
Naam.
Sasa kwenda Ujerumani kwenye radio ilikuwa kwanza nimeanzia Nairobi.
Naam.
Nairobi ni kazi ya uandishi habari vile vile ambayo watu wengi hawaitambui.
Naam.
Huu uandishi wa Nairobi wa Uingereza walikuwa na kituo chao pale wanaita BBC Monitoring Service. BBC, hii ya BBC.
Naam.
Lakini wakati ule katika miaka ya nimekwenda pale Nairobi mwaka 71 mimi. Wakati ule ilikuwa BBC hawana waandishi wa habari, mtandao wa waandishi wa habari kila nchi. Na ziko nchi nyingine waandishi wa habari wao hawaruhusiwi kufanya kazi. Na wanataka habari Waingereza.
Naam.
Uingereza kama dola kubwa ilikuwa wakati ule, wanataka habari kujua dunia inakwenda vipi ili kuendesha mambo yao ya kisiasa na mambo yao ya kijeshi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo wakafungua ile monitoring kujua nini kinafanyika katika maeneo ya Afrika Mashariki. Walikuwa wanaita BBC Monitoring Service East Africa Unit. Sasa kazi yetu ilikuwa sisi kusikiliza radio za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, Mozambique, Aden, Yemen, Sudan. Na ilivyokuwa mimi najua Kiarabu, nimesoma hapa ile Arabic speaking school, najua Kiarabu.
Naam.
Kwa hivyo wakaniajiri. Wakaniajiri kwamba nisikilize zile radio za Kiarabu kama Sudan, kama Yemen. Na siku zile Yemen communist walikuwa. Waingereza wana wakofu nao. Na Sudan vile vile walikuwa makomunist kina Jafar Numeri wakati ule katika miaka ya 70. Sasa wakati ule kazi yangu ilikuwa mimi pale ni kusikiliza, walikuwa na maredio makubwa hivi, unaweza kusikiliza mpaka redio za mbali, kusikiliza redio za zile nchi ambazo za lugha kama Kiswahili au Kiarabu, halafu mimi natafsiri zile broadcast, zile matangazo, lakini matangazo muhimu kama hotuba za viongozi wa serikali, kama taarifa za habari muhimu, ambapo wale BBC hawana waandishi wa habari katika nchi zile.
Naam. Naam.
Sasa njia pekee ya kupata habari ni kutokana na redio za nchi zile.
Naam.
Sasa vipi kuzipata? Ni mimi kuzisikiliza na wenzangu wengi kwako kusikiliza taarifa zile za habari, halafu kama Kiarabu nizitafsiri kutoka Kiarabu kwa Kiingereza, kama Kiswahili. Siku zile tulikuwa tunasikiliza hotuba za Mheshimiwa Rais wa mwanzo Mzee Karume, tulikuwa tunasikiliza hotuba zake, hotuba za kina Nyerere, hotuba za kina Amin, Idi Amin Dada, hotuba za Kenyatta wa mwanzo Mzee Kenyatta. Hizo ndio zilikuwa hotuba muhimu kama sherehe za mapinduzi au sherehe za uhuru au vitu kama zile, zinakuwa ni source. Ndio pale unasikia BBC wakati mwingine wanasema according to To news monitored in Nairobi. Sikia, pale utajua kwamba hizi si habari za mwandishi wao walioko nao, lakini habari zimetokana na redio za nchi zile, zimetafsiriwa kwa Kiingereza.
Naam.
Pale unit tulikuwa kiasi watu 20 hivi Nairobi, na ma editors vile vile. Kila kitu tunatafsiri kile tunampelekea editor, anakipolish kwa lugha nzuri ya Kiingereza, halafu kinapelekwa London ndo kinatangazwa. Pale ndo uandishi wa habari hasa.
Naam.
Mimi naona ule ndo ulikuwa uandishi wa habari mzuri, kwa sababu ukishatoka pale unakwenda nyumbani kusikiliza ile kitu ambacho we mwenyewe ulichokifanya, si kukitangaza mwenyewe, kukitunga ile habari, alafu inatangazwa dunia nzima.
Naam. Naam.
Na wakati ule BBC walikuwa na wasikilizaji zaidi ya milioni 900 duniani. Kwa hivyo kitu chako unachokiandika ndo kinatangazwa kwenye BBC na kinasikilizwa na watu milioni 900. Unaona fahari kwamba jambo lako ulilofanya.
Sana.
Halafu baadaye ikaja tatizo nyingine tena katika maisha yangu, nalo ni kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 77. Pale ulikuwa mtihani mkubwa, kwa sababu ile kazi nilipenda pale Nairobi na nilifanya marafiki wengi na ndo pale pahala vile vile wakati ule ndo ndoa na nikampata mtoto. Sasa mara ikavunjika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mimi raia huku wa Tanzania pale Kenya, na kulikuwa na uhasama wakati ule baina ya Kenya na Kenya wana nini, Tanzania wanawaambia Kenya, Kenya ni Kenya men eat men society. Wale wa Kenya nao wana watuhumu wa Tanzania, sijui nyinyi no, men eat nothing society. Kwa hivyo kulikuwa kwa uhasama baina ya serikali ya Nairobi na ya Dar es Salaam. Na mimi kama raia wa Tanzania pale nilikuwa na hofu kwamba, na walikuwa wa Tanzania wakati ule katika uhasama ule, wengine wakafukuzwa nchini na uhusiano ulikuwa sio mzuri wakati ule. Kwa hivyo nikaona hapa si pahala pazuri tena pa kukaa, mfahamu. Nikaanza kutafuta kuomba nafasi za kazi pahala pengine. Nikaomba na Ujerumani bila matatizo yote wakanikubali bila hata interview. Kwa hakika wakaniambia nini, lete sauti yako tu.
Naam.
Nikatuma sauti yako, siku zile unatuma sauti kwenye kaseti.
Naam.
Nikatuma sauti yangu, wakaniambia njoo, wakaniletea ticket na familia yangu, nikaenda. Ndio wakati ule nilifikiri nitakaa muda mfupi tu, miaka miwili, lakini nimekaa zaidi ya miaka sasa hivi 40 na kitu, 47 sijui 48, nimekaa pale na nimefanya marafiki wazuri, na kazi ilikuwa nzuri, kazi nzuri, kazi nzuri.
Naam.
Maana ni kazi ambayo inakuweka karibu na nchi yako.
Naam.
Nilikuwa kila siku mimi napiga simu, nazungumza na waandishi wa habari wa huku Afrika Mashariki, napiga simu nazungumza na wanasiasa wa huku Afrika Mashariki na wafanya mahojiano. Kwa hivyo jambo lolote lilikuwa linatokea Afrika Mashariki mimi nilikuwa niko nini nalijua. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi nzuri, na mara nyingi nakuja kisafari, nakuja safari za kikazi huko Afrika Mashariki. Kwa hivyo kila mwaka nilikuwa nakuja safari za kikazi, wakati na vile vile nilikuwa nakuja likizo.
Naam.
Kwa hivyo alhamdulillah ilikuwa ni kazi nzuri, nilifurahia sana.
Naam. Na ni kipindi gani ulichofanya kazi ambacho hakitosahaulika kwenye maisha yako?
Ujue hizi Sheikh Rashid, radio za kigeni tutambue ni radio zao.
Naam. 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 Sahihi.
Tusidanganyike kwamba ukisikia BBC ni radio ya Uingereza.
Naam.
Na wakati mwingine hawazianzishi radio hizi kama sadaka tu, kama bure tu.
Naam.
Wana maslahi fulani wanayatunza.
Bila shaka.
Wao ni madola makubwa, Waingereza, Wajerumani, wa Marekani, Voice of America. Maadamu madola makubwa lazima walinde maslahi yao.
Naam.
Na wajitangaze kwamba wao ndo wakubwa, wajulikane duniani, wajitangaze kibiashara, wajitangaze kisiasa, wajitangaze utamaduni wao vile vile.
Naam.
Hii isikatalike jambo kama hili.
Naam.
Tusifikiri kwamba wao wanafanya vile kwa sadaka tu.
Naam.
Hata kidogo.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo.
Kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AL FATAH Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AL FATAH TV Online, dira ya umma.